Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi Hilali Seif Riami, tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Nam, safari ya Jahazi la Wiki tunaanzia huko Zanzibar, tukiangazia maridhiano mapya ya kihistoria kati ya vyama vya CCM na ACT Wazalendo. Maridhiano mapya ya kisiasa kati ya vyama vikuu vya Zanzibar, Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo yamefikiwa rasmi baada ya viongozi wa pande hizo mbili kusaini tamko la pamoja. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Kwa kuwa tokea kuanza tena kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, takriban chaguzi zote zilizofanyika Zanzibar chini ya mfumo huo kuanzia mwaka 1995 zimekuwa na mvutano na kusababisha malalamiko na athari mbalimbali katika nchi. Na kwa kuwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025, pamoja na upekee wake katika kudumisha amani na utulivu nchini, umeacha malalamiko kwa baadhi ya vyama vya siasa.
Ni Katibu Mkuu Kiongozi Bi Mansura Mosi Kassim akisoma tamko la pamoja Ikulu Zanzibar mbele ya viongozi wa serikali, viongozi wa dini na wawakilishi wa vyama vya siasa. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kuyasimamia maridhiano hayo ili yawe na matokeo chanya, huku mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman akisema wananchi wa Zanzibar wamekuwa na matarajio ya muda mrefu kuona maridhiano ya kweli yanayoweka mbele maslahi ya wananchi.
Nawahakikishia wananchi wa Zanzibar kwamba tutausimamia mchakato huu kwa dhamira ya dhati na kwa kuweka mbele maslahi mapana ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Katika kufanikisha utekelezaji wa tamko hili la pamoja, naomba sana dua za viongozi wa dini na waliunge mkono jambo hili. Aidha, napenda nitoe wito maalum kwa wananchi wote wenye nia njema na wapenda maendeleo kuona umuhimu wa kuunga mkono hatua hii ya utiaji saini wa tamko la pamoja.
Yote yamekusudiwa kufikiwa katika mchakato huu sio kwa maslahi ya vyama wala watu binafsi, ni kwa manufaa ya nchi, watu wake na vizazi vijavyo. Tushirikiane katika kuwafahamisha watu na kuwasomesha wale wasiofahamu. Tuwakatae wanaobeza haya na tupambane na wanaoyapinga haya kwa nguvu zetu zote.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan aliyeshuhudia utiaji saini huo, akisisitiza kuwa tofauti za kisiasa zinapaswa kutatuliwa kwa mazungumzo na si kwa vurugu.
Hatua tuliyofikia leo ni makubaliano ya kuunda tena serikali ya umoja wa kitaifa na kuanza mazungumzo ya mustakabali wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo, wito wangu ni kuendelea kuyaheshimu makubaliano haya. Tuendeleze mazungumzo kwa uwazi na kuaminiana, huku tukizingatia misingi ya umoja, amani, usalama na utulivu wa taifa letu. Hekima tuliyoonyesha leo ikalindwe kwa matendo mema ya kesho, na imani tuliyojenga kwa muda mrefu isiangushwe na maneno au mienendo isiyo na tija.
Tukio hilo pia limeshuhudiwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, marais wastaafu wa Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume na Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao nchini Tanzania, taasisi mbalimbali za kimataifa na wananchi.
Tukielekea mkoani Tabora kwa habari ya tanzia, watu zaidi ya 6 wamefariki dunia na wengine 14 kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha basi la abiria la kampuni ya Last Bullet yenye namba za usajili T384 DGF lililokuwa likitoka mkoani Tabora kuelekea mkoani Geita kupoteza mwelekeo kisha kuanguka mtaroni katika kata ya Chemchemu mkoani Tabora. Hii hapa ni taarifa yake Saidi Kapalila.
Akizungumza akiwa eneo la tukio, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Twaha Lulengelule anatoa taarifa kamili ya tukio hilo pamoja na hatua wanazoendelea nazo.
Mpaka sasa hivi maiti ziko 4, kwa maana watu wazima, watu wakubwa ni watatu na mtoto mdogo mwaka mmoja ni mmoja, na majeruhi ambao wako serious ni 14 na wengine ambao wameumia kawaida. Na kama mnavyoona nyinyi wenyewe ni eneo ambalo barabara ilikuwa hakuna mapishano magari zaidi ya kona. Kwa hiyo naendelea kufuatilia kujua chanzo kikubwa nini, kwa sababu hata dereva baada ya ajali dereva amekimbia. Kwa hiyo tutamfuatilia, tutamtia katika mikono ya sheria, basi na sheria itachukua mkondo wake.
Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo kwa masikitiko wanaelezea walichokishuhudia pamoja na ombi lao kwa serikali.
Yaani kwanza kabisa gari ilipotoka stendi, bodaboda walikuwepo hapo wanapandisha hivi, kawakosa kuwagonga. Baada ya kuwakosa kuwagonga bodaboda, gari hiyo ilikuwa na mwendo mkali sana. Ilipofika hapo dereva tayari ishamshinda, ndio kudondoka tu hapo, ndio ilivyokuwa tu.
Nilikuwa nimepaka baskeli pale, mteja akaja akaniambia nipeleke. Wakati namleta nimepiga hatua kidogo kama kadhaa, tukasikia huku nyuma pu, yani vumbi kali sana. Nikamwambia shuka tuangalie kuna nini. Akasema ba kuna kitu. Tukasogea mimi na yule mteja wangu, kufika hapo tunakuta gari ndio imepinduka, watu wako chini wanalalamika. Ndio baadhi ya watu wakaanza kubinua ile bodi na mimi mwenyewe nikiwepo kuwachoma baadhi kama watu wawili wakawa wametoka.
Kwanza kabisa tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru na hizi ajali, lakini tunawaomba watu wa usalama barabarani waendelee kuwa makini sana na madereva, wafuatiliwe mno, maana wanabeba roho za watu wengi, wanabeba watoto wengi, wamebeba watu wengi, wamekwenda kupoteza maisha. Lakini madereva wanapotoka stendi watoke kwa utaratibu, kwa sababu hajui anachokwenda kukutana nacho. Kila mmoja anapotoka nyumbani anajua yeye ametokaje, amevurugwa na nini, anakuja kusababisha ajali. Kwa hiyo madereva pia wawe na hofu na uoga barabarani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tabora Bi Upendo Wela, mbali na kutoa pole kwa familia zilizopotezwa wapendwa wao, amewataka madereva wote kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Nitoe pole kwa wanatabora kwa ujumla wake. Kiukweli ni ajali mbaya ambayo sote tukiangalia tunashuhudia ni ajali mbaya. Wito wangu kwao kuzingatia taratibu za usalama barabarani. Tunajua wamefundishwa, wanajua wanazo skills za kuendesha vyombo hivi vya moto wakiwa wamebeba abiria. Kwa hivyo wazingatie, vinginevyo sisi tutachukua hatua kali kuanzia sasa.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti na majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Chemchem manispaa ya Tabora mkoani Tabora ambapo ajali hii imetokea. Mimi ni Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Tukirejea hapa jijini Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewakamata na linaendelea kuwahoji watu 23 kwa tuhuma za makosa ya uchochezi na kupanga njama za kufanya vurugu na uhalifu mwingine katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza kwenye maadhimisho ya kimataifa ya biashara Sabasaba. Nuhu Stima anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa ameelezea muda uliotumika kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa hao.
Watuhumiwa hawa walikamatwa kati ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Ukamataji huo umetokana na doria zilizokuwa zikifanywa na askari wa jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali na ufuatiliaji uliokuwa ukiendelea kufanyika katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Aidha, DCP Mutafungwa amesema mahojiano yanaendelea kwa watuhumiwa hao katika kubaini ukweli zaidi ili kuwafikisha mahakamani kwa hatua kali za kisheria.
Jeshi la polisi linaendelea na taratibu za kisheria ikiwepo kuwahoji kwa kina ili taratibu zitakapokuwa zimekamilika waweze kuchukuliwa hatua kulingana na tuhuma zinazowakabili. Uchochezi huo na njama ambazo walikuwa wanapanga kufanya vurugu ilikuwa ni kwa ajili ya matukio ya fujo na vitendo vya uvunjifu wa amani ambavyo vilipangwa kufanyika. Kwa hiyo hawa ndio washukiwa ambao tunaendelea kuwahoji, idadi yao wako 23.
Katika hatua nyingine, DCP Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kukomesha vitendo vyote vya kihalifu na uhalifu katika jamii.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linaendelea kusisitiza na kutoa wito kwa wananchi kutojihusisha kabisa na vitendo vya uvunjifu wa amani au kupanga njama za kufanya vitendo vya aina hiyo. Tunawakumbusha wananchi kuendelea kufuata sheria za nchi pasipo kulazimishwa. Na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeendelea kuimarisha doria katika maeneo yote ya mkoa wa Mwanza, hivyo kufanya mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa salama bila kuwa na matukio ya kihalifu, na kwa sasa watu wanaendelea na shughuli zao vizuri bila hofu ya aina yoyote.
Jijini Dar es Salaam, taasisi ya kuhudumia jamii yenye uhitaji Albirru Foundation imeeleza malengo ya kuanzisha mfuko maalum wa kuyawezesha makundi mbalimbali yenye uhitaji kufikia malengo yao ikiwemo ya kiuchumi za shughuli zao za kujitafutia kipato. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye studio Rajab Shaban Matuga.
Ikiwa umefika mwaka mmoja tangu kuanzisha kwa taasisi ya Albirru chini ya ulezi wa Bi Aisha Sururu na jumuiya ya wataalamu wa Kiislamu TAMPRO, taasisi hiyo imeeleza mikakati yake katika mwaka wake wa pili tangu kuanzishwa.
Lengo tunaloenda kulifanya kwa sasa au dira yetu tunaenda nayo ni kwenda kuanzisha mfuko utakaojulikana kwa jina la Albirru Empowerment Funds, mfuko ambao utaweza kuwasaidia wanafunzi wanaosoma shule za vijijini, sekondari pamoja na msingi, lakini pia itanufaisha wagonjwa kwa kuwalipia bili zao mahospitalini, lakini pia hasa hasa mfuko huu utaenda kuwagusa wale wazee wetu katika kuwapa mitaji ili watoke katika hali za kutegemea misaada na wawe katika hali za kujitegemea wao binafsi.
Katika hafla ya kutimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo, mgeni rasmi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa TAMPRO Mrisho Mbwembwe, ambaye ni moja kati ya walezi wa Albirru.
Hatua mliopiga ni kubwa, lakini bado inahitaji mshikamano zaidi, inahitaji nguvu zaidi. Inaweza ikawa mko wengi, lakini katika maendeleo ya taasisi katika Uislamu huwa hatuamini katika wingi wa inzi, tunataka ushirikiano wa nyuki. Kwa hiyo shikamaneni sana ili kuhakikisha kile ambacho mmekianza na nia ambayo imewasukuma, basi tuzidi kufikia kwenye mafanikio.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na asasi, jumuiya na taasisi mbalimbali washirika wa Albirru ambao wamepongeza juhudi na harakati zinazofanywa kusaidia jamii yenye uhitaji.
Albirru Foundation pamoja na Hayatul Islamia Hub ni washirika katika majambo haya, kwa kuwa wanachokifanya Albirru Foundation na program tunazozifanya Hayatul Islamia, wote lengo letu ni kuweza kuhudumia jamii.
Sisi tunajitoa, lakini hatuna hali wala hatuna mali. Kwa chochote kidogo ambacho tulicho nacho, tunajitahidi hicho hicho kukigawa na wenzetu au watoto au wahitaji katika jamii yetu. Kwa tunaomba wadau, washirika, wenye nacho tusonacho, tushirikiane kuokoa jamii tulionayo.
Na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha 6 2026 yakionyesha ufaulu wa jumla umeongezeka ambapo wahitimu 124,603 sawa na asilimia 99.56 wamepata ufaulu mzuri wa daraja la kwanza hadi la tatu. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Matokeo hayo ya mitihani ya kidato cha sita na mtihani wa ualimu iliyofanyika mwezi Mei 2026 yametangazwa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa NECTA Profesa Saidi Mohamed.
Takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa watahiniwa wa shule ni asilimia 99.92, ambapo watahiniwa 125,056 kati ya 125,320 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, la pili, la tatu na la nne. Mwaka 25 watahiniwa 125,779 sawa na asilimia 99.95 ya watahiniwa wa shule walifaulu, na mwaka 24 watahiniwa 103,252 sawa na asilimia 99.92 walifaulu. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mtihani wa kidato cha sita umeendelea kuwa zaidi ya asilimia 99 kwa miaka minne mfululizo.
Aidha, NECTA imesema kwa upande wa mitihani ya marudio ya ualimu ngazi ya stashahada ya ualimu wa sekondari iliyofanyika kwa kutumia mtaala wa zamani, watahiniwa 1408 sawa na asilimia 92.45 wamefaulu.
Aidha, matokeo ya mtihani wa ualimu uliofanyika kwa kuzingatia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mtaala wa ualimu ulioboreshwa, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 9852 sawa na asilimia 96.29 wamefaulu katika stashahada ya ualimu elimu msingi. Wanafunzi 1291 sawa na asilimia 95.91 wamefaulu katika stashahada ya ualimu elimu ya awali, na wanafunzi 680 sawa na asilimia 93.02 wamefaulu katika stashahada ya ualimu elimu maalum.
Aidha, baraza limezuia kutoa matokeo kwa watahiniwa 190 wakiwemo watahiniwa 184 wa kidato cha sita na watahiniwa 6 wa mitihani ya ualimu kwa changamoto mbalimbali ikiwemo za kiafya.
Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani mwaka 2027 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 58 wakiwemo 44 wa mtihani wa kidato cha sita na 14 wa mtihani wa ualimu ambao walibainika kufanya udanganyifu. Aidha, baraza limekifungia kituo cha Excellence Open School kilichopo mkoa wa Manyara kuwa kituo cha mitihani ya taifa kutokana na kukiuka taratibu za uendeshaji wa mitihani ya taifa.
Naam, kwa taarifa hiyo ndo tunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar ya misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Sikiza ewe ndugu yangu uliyepewa neema ya uhai, na baina ya uhai wako kuna mauti na kusubiri, na kwa huu muda utakaoishi Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka kwenye huu mtihani ili siku ya Kiyama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan tazula qadama abdin, hatanyanyua hatoondoa mtu miguu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Mpaka upitie maswali haya manne. Mmoja katika manne utakayoulizwa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an umrihi fima afnah, utaulizwa juu ya umri wako ulioneemeshwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ni namna gani umeitumia hiyo neema, ni namna gani uliutumia umri uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii dunia.
Anachokiamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwe hicho ndio huwa, na anachokiamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisiwe, hicho hakiwezi kuwa. Hii ndiyo imani halisi ya Muislamu katika maisha yake. Hivi ndivyo imani ya muumini anavyotakiwa aishi katika mgongo wa dunia. Na ndio maana ndugu zanguni katika imani imekuwa daima kwa mashekhe maulama wakituhusia hili, tuwe wavumilivu, tusubiri, tuhimili, tustahimili wakati wa mitihani inayomsibu mwanadamu katika maisha haya ya dunia. Uhimilivu wa moyo, ukomavu wa moyo wakati wa matatizo, subira ya mwanadamu wakati anapomsibu matatizo, ndiyo jambo pekee ambalo latafutwa kwa shida sana katika nyoyo zetu, ndugu zanguni katika imani. Imma mtu akaielewa subira kwa upande fulani wa upande wa kulia, asielewe subira pia kwa upande wa kushoto, asielewe anatakiwa awe ni mkomavu wa moyo wake, atambue hili tatizo lilomsibu limetoka wapi, kwani muumini huwa hagongwi na nyoka mara mbili katika shimo moja. Atambue namna gani anaweza kutatua tatizo hili linalomsibu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katelemsha haya matatizo na ufumbuzi wake.
Katika Suratul Kahfi, sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni sunna kuisoma sura hiyo siku ya Ijumaa. Yeyote atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa anapewa nuru ya Ijumaa mbili, yani atamulikiwa njia ya kuweza kufikishwa Ijumaa nyingine pasi na kukutwa na misukosuko yoyote hapa katikati. Hiyo ni moja ya fadhila ya Suratul Kahfi. Lakini sio hilo tu, Suratul Kahfi ni hiyo Mtume aliyoisema pia kwenye hadithi nyingine, yeyote atakayesoma aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi akazihifadhi au akahifadhi aya zote za Suratul Kahfi, usima min fitnatil masihi dajjal, huyo atakingwa na fitna kubwa ya dunia, mitihani na misukosuko na matatizo na mabalaa ataepushwa nayo kwa yeye kuhifadhi aya 10 tu za Suratul Kahfi.
Imefika mahala hata mtu anabadilisha hukumu ya Allah kwa sababu ya kitu alichopewa, na kitu hicho kimetokana na matamanio ya kile ambacho anachokitaka ndani ya nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hukumu kwa kitabu cha Allah na utahadhari na watu hawa, baada ya kuwazuia na kugoma kufuata matamanio yao, wana vishawishi, wana mali, wana pesa, na binadamu ni laini sana kwenye pesa, binadamu ni laini sana kwenye mali. Kuwa tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua huwezi kufanya hivyo, lakini hadhari hii tunaletewa pia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe na tahadhari tunapokuwa tumesimamia haki, tunapokuwa tumesimama katika njia iliyonyooka, tusiyumbishwe na vijipesa pesa vya watu, tusiyumbishwe na vizawadi vya ovyo ovyo, tusiyumbishwe kwa namna yoyote kwa sababu ya mali ya mtu. Hii imejengeka katika mazingira ya matamanio.
Amewadhania majirani kuwa wamemfanyia vitu vibaya, amedhani kuwa kazini ndiyo ambao wamemfanyia uchawi, kumbe uchawi na maneno yake aliyoyazungumza mabaya kwa mzazi wake. Amekosa mtu yoyote wa kumtibu, kwa sababu tabibu wa kwanza ni Allah, ambaye amekataa tiba isipenye kwa huyu mtu kwa sababu tu ya maneno mabaya aliyokuwa anazungumza kwa mzazi wake. Waqulu linnasi husna, watu waambie maneno mazuri. Lakini nimemshuhudia bwana mmoja, alhamdulillah, alikuwa na kazi nzuri, ana familia, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, lakini uhusiano wake na baba yake ulikuwa ni mbaya, uhusiano wake na mama yake ulikuwa ni mbaya. Mama amekufa aliyekuwa na radhi naye, na baba amefariki, amemwambia usijongee kabisa katika kaburi langu. Baada ya kufariki baba yake, mwanamke alimkimbia, kazi alifukuzwa, hata mtoto aliyotokana na yeye hataki kumuona baba yake. Jamii imemkataa, kila akifanya biashara hauzi. Habari ambazo watu wanazo, kwa sababu mama alimfia vibaya na baba amemfia vibaya. Kama haja kufika bado na maneno yako ni mabaya kwa wazazi, tahadhari asije akaukuta haya ambayo hayana tiba.
Allah subhanahu wa ta'ala, jueni ya kwamba amekwisha kuharamisha kwa waja wake wote, waja wake kutodharauliana.
Ni uovu ulioje! Allah anasema kumuita ndugu yako Muislamu kuwa yeye ni fasiki, kuwa yeye ni muovu, kuwa yeye ni zani mzinifu, kuwa yeye ni sariq mwizi. Bisa lismu lfusuqu ba'da liman, ni baya zaidi kumuita ndugu yako Muislamu kuwa fasik baada ya kuwa yeye ana iman. Kaifa tulaqibhu bilfisq wa huwa mu'min, vipi utamuita ndugu yako fasik, ndugu yako ukamuita kuwa ni muovu, ukamtangazia waziwazi hali ya kuwa yeye ni mu'min? Allah anasema waman lam yatub, yoyote ambaye aliye na tabia hizi tatu zilizotajwa, ikawa wewe unadharau watu, ikawa wewe unatia dosari katika maisha ya watu, ukawa wewe unawaita ndugu zako Waislamu kwa majina mabaya, usipotubia katika hali hii, Allah anasema faulaika humu dhalimun, hao ndiyo madhalimu.
Amili nasa bilhadhar, amiliana na watu kwa kuchukua tahadhari, hata kama umuone kama vile ana zai ya Uislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliamiliana na watu walokuwa wamejipamba katika Uislamu, akina Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye alikuwa ni mnafiki mkubwa. Kwa hiyo akaamiliana naye kwa tahadhari kubwa mno. Kwa hiyo amili nasa bilhadhar, amiliana na watu kwa kuchukua tahadhari. Wa amili ahlaka bilin, amiliana na familia yako kwa ulaini na upole. Wa amili ikhwanaka bitasamuh, amiliana na ndugu zako kwa kutoa msamaha. Amiliana na ndugu zako kwa kusameheana, kwa sababu akhuka huwa sanad, ndugu yako ndo sehemu ya kuegemea. La tujadu makanan tastanidu ilai, hautopata mahala pa kuegemea kama utatelekeza ndugu zako. Lakini pia waamili asdiqaika bilmawadda, amiliana na rafiki zako kwa mapenzi makubwa, wala usionyeshe chuki na dharau kama hapana budi kuwapenda wale watu. Wala tasaa bitashihi dhanna ahadun bika, wala usije ukaenda pupa kwa kusahihisha dhana ya mmoja wenu kwako wewe.
Naam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Pata mapumziko mafupi, kisha tutarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Zaidi ya watoto 300 wameuawa au kujeruhiwa nchini Sudan katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, huku mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yakiwa chanzo kikuu cha vifo na majeraha hayo. Hayo yamefichuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kusaidia watoto UNICEF wakati mapigano yakizidi kuenea katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo. Katika taarifa iliyotolewa na UNICEF siku ya Jumatatu, imebainika kuwa takriban 60% ya majeraha na vifo vya watoto vilivyoorodheshwa katika kipindi hicho vilitokana na matumizi ya teknolojia ya ndege zisizo na rubani au droni. UNICEF imesema kuwa mashambulizi ya droni na mizinga imelenga miundombinu ya kiraia ikiwemo shule, masoko, vituo vya mafuta na vituo vya maji, jambo ambalo limeweka zaidi ya watu 500,000 katika hatari kubwa ya maisha. Sheldon Yett, mwakilishi wa UNICEF nchini Sudan, amesema watoto wamekwama katika mzunguko usioisha wa vurugu, ukimbizi na ukosefu wa mahitaji ya msingi. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa pande zote zinazopigana katika mzozo huo kulinda raia na miundombinu ya kiraia, kuruhusu na kuwezesha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kwa haraka na bila vikwazo, na kuchukua hatua zote zinazowezekana kulinda watoto dhidi ya madhara.
Tazamaji, naweka nukta kwa taarifa hiyo. Kwingineko, watu wapatao 12 wamefariki dunia kutokana na moto mkubwa wa porini uliozuka katika eneo la Los Gatos, Almeria, kusini mashariki mwa Hispania, ambapo kwa mujibu wa serikali ya eneo la Andalusia watu wengine 6 wamejeruhiwa. Baadhi ya miili ya waliofariki ilipatikana ndani ya magari yaliyoteketezwa kwa moto huo, huku mashuhuda amesema moto huo ulianza baada ya waya wa umeme kuanguka na kusababisha moto ulioenea haraka hadi kwenye eneo la msitu, ingawa mamlaka bado hazijathibitisha chanzo rasmi cha moto huo. Joto kali lenye viwango vya takriban nyuzi joto 40 limechochea mlipuko wa moto wa porini katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Ulaya, huku mamia ya maafisa wa zimamoto wanaendelea kupambana na moto mkubwa nchini Uhispania, Ufaransa na Ureno, huku maelfu ya wakazi wakilazimika kuyahama makazi yao kwa usalama. Serikali ya Andalusia ilisema idadi ya vifo imeongezeka hadi 12 baada ya kuthibitishwa kwa vifo 6 zaidi. Rais wa serikali ya Andalusia Juanma Moreno alielezea tukio hilo kuwa ni janga kubwa, ambapo kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X alisema kuwa mioyo yao imejaa huzuni na amegubikwa na majonzi. Takriban maafisa wa zimamoto 150 waliokuwa wakifanya juhudi za kuzima moto katika kijiji cha Beda, huku miongoni mwa waliojeruhiwa mmoja alipelekwa hospitalini baada ya kuvuta moshi mwingi, huku mwingine akipata majeraha ya moto. Watu wengine 4 walipatiwa matibabu katika eneo la tukio kutokana na majeraha madogo ya moto na matatizo ya kupumua yaliyosababishwa na moshi mzito, ambapo inaelezwa kuwa moto huo pia ulisababisha kufungwa kwa baadhi ya barabara, huku wakazi wapatao 1000 wakihamishwa kutoka makazi yao kwa tahadhari, kwa mujibu wa huduma za dharura.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah pata majali wake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi Hilali Sefuriami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.